Tuko na shida ya mbegu sana, kwa sababu mbegu ile tuko nayo hapa sasa ni mbegu ambayo inatoa maziwa kidogo. Katika eneo la Meru, Deputy President, tunatoa 540,000 liters per day, na ng'ombe zile tuko nazo ni 180,000. Kwa hivyo inamaanisha tunatoa lita 3 kwa ng'ombe. Hiyo iko chini sana tukilinganisha na kule Israel na America na Netherlands ya 34 to 39. Kwa hivyo tunafaa tuangalie, serikali yako ikiingia iweze kuangalia ni vipi tunaweza kuimprove mbegu yetu ile tuko nayo ndio tuweze kupata maziwa mingi. Ya pili, tukienda tukitoka kwa mbegu tunalea ng'ombe. Tuko na shida ya chakula, fodder ya ng'ombe. Tunatoa raw materials yetu kule Tanzania na Uganda, sunflower na zile vitu zingine. Wakulima wetu hapa Meru, ile njoni ya chini yote inakuza sunflower. Lakini sasa hiyo mambo iliisha, iliuawa, ikaisha kabisa. Sasa tunaenda kutafuta sunflower na vitu zingine huko Tanzania na Uganda. Maize germ, Poland yetu kidogo kidogo tunatoa Uganda, ndiko iko rahisi. Sijui ni kwa nini 80% of that byproduct ambayo unaunda chakula ambayo sasa kwa mgunia inatoka shilingi between 3000 and 3500, tunatoa Uganda, Tanzania. Tunaweza kuuza hiyo mimea hapa, wakulima wetu wakuwe empowered, ndio tuweze kupata chakula yetu iende chini na wakulima wa ng'ombe waweze kupata faida ya kutoa chakula ya ng'ombe. Ya tatu, maziwa ikitolewa inatoka sasa hii 40 shillings hapa Meru maziwa. Tunataka pia sisi kama watu wa majani chai tuwekewe hiyo inaitwa stabilization fund ya maziwa. Maziwa ikuwe na minimum price ya kama 50 shillings now. Ndio tuweze mkulima anapiga hesabu yake.